Wako 9. Yaani ndicho kikundi kinachotambulika ambacho hata ukiitwa kwenye mkutano wapi utawaambia nendeni. Wako 9. Hiki ni kikundi kina wakalimani wa Kiswahili, Kireno, Kiswahili, Kifaransa, Kiswahili, Kiingereza na vile vile Uruti. Tatizo gani tunalo? Tunasoma Kiswahili bila kujua lugha nyingine. Hilo ni la msingi sana. Na vijana nawaambia kila siku, ukiona kuna shule ya Kireno nenda. Kuna kijana mmoja alikuja hapa akaniambia anafundisha Alliance Francaise. Yeye amesoma Kiswahili chuo kikuu, nilimfundisha, ndio alinifundisha, lakini sasa hivi anafundisha Kiswahili Alliance Francaise na anafundisha na Kifaransa. Nikamwambia wewe tunakuhitaji. Tukikupeleka tukakuzamisha Ufaransa utakuwa mkalimani mzuri sana. Kwa sababu ana sifa. Kwa hiyo tuangalie, ni lazima tuwe na vigezo vizuri sana. Hao wakalimani 9 hawatoshi. Baraza la Kiswahili la Taifa liliwahi kutangaza kazi kwenye gazeti ya mhariri mwandamizi awe na shahada ya uzamili, awe amefanya hizo kazi za mtafsiri mwandamizi, awe ametafsiri kazi fulani na azionyeshe, na awe ameandika makala walau moja ya tafsiri. Hatukupata mtu mpaka hiyo kazi ilirudishwa wizarani. Ni kweli tulitangaza watu wakaomba. Nani ambao wangeweza kuipata hapa? Ukiacha akina mzee Seif Khatibu ambao hawezi kuajiriwa kwa sababu ya umri.
Ala,
Vigezo vilishinda watu.